Afadhali sana nimekutana na wewe kijana. Hivi wewe una matatizo gani? Eh? Nakuona sana una kelele sana wakuja pale nyumbani kwangu. Eh? Wewe umekuwa dalali? Eh? Dalali wa majumba au dalali wa mashamba? Inavyoonekana wewe dalali hata wake za watu. Sasa naweza kukutuma hata mimi ukanidalalie mke wa mtu ili nipate kufanikisha majambo yangu.
Hivi wewe mzee unanichukuliaje? Wewe mzee unanichukuliaje? Hivi mimi nakuheshimu kwa sababu ya huo umri. Unanitusi. Nafanya kazi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, leo naambia kutafutia mwanamke. Wewe mzee. Sasa leo ngoja niutoe sheni niweke pembeni nikuonyeshe kazi. Naona unanizoea sana wewe mzee.
We kijana wewe, we kijana wewe. Si umekuja mwenyewe unataka majibu pale. Majibu ya nini? Eh? Wewe ulienda hospitali kupima, eh? Afya yako ina matatizo. Ah, una ujauzito wangu. Eh? Una ujauzito wangu. Sasa basi, kama una ujauzito wangu, una ujauzito wangu, nifuate nyumbani, nitakukamilishia kila kitu unachokitaka. Ah, nimefurahi sana kukutana na mrembo kama wewe. Habari yako?
Salama za kwako.
Ah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini basi kama kuna kitu ambacho umekutana na mimi kinakukera,
We mzee, nakuomba uzungumze kilichokufanya unisimamishe hapa.
ya
Kuhusu sura yangu, muonekano wangu, niachie mimi na Mungu wangu.
Mimi niseme binti mrembo kama wewe kukutana na mimi, sema umekutana na mgodi ambao mgodi watu wengi wanaufagilia. Ni bahati kubwa hii. Mimi nina maneno matamu sana yenye ladha, tena yenye uchokozi kati yako wewe na mimi. Nilikuwa naomba tafadhali sana unisikilize na uyazingatie na uyafanyie kazi, na kama kutakuwa na uwezekano basi uyakubali.
Jambo gani?
Kiukweli binti, umetokea kunivutia sana, tena nakupenda kuliko hata embe ng'ong'o.
We mzee, naomba ujiheshimu. Mimi sio wale watoto ambao unawatongoza huko mitaani, na mimi sio wale wamama ambao unawatongoza huko mitaani. Kwanza jiangalie juu mpaka chini, sio type yangu, unanielewa? Sifa zako nazijua A to Z.
Hebu punguza makali kidogo. Unajua unavyozungumza kuna kitu nakisisimua katika mwili wangu. Yaani bora angezungumza mwanamume mwenzangu maneno hayo, ningesema leo tutavianzisha ndundi. Lakini wewe ni mtoto wa kike, si eti kuwa mimi na watu wengi ikawa wale mimi ndo nawapenda sana. Sasa nataka niachane nao wale wote, wewe ndo unatakiwa uwe kipangusilo wangu. Hebu naomba unielewe basi.
Ukiweza kujiheshimu ukaweza hata kuwawezesha watoto wako wale ambao unawang'ang'ania humo ndani, ndio uje unitongoze mimi.
Hebu nenda bwana wewe, nenda bwana wewe, ipo siku itakutia tu mkononi. Mimi ndo mzee Kitumbi, sishindwi kitu.
Saliba, nadhani mnashangaa mimi leo hii kuwaita huku, ila nimewaleta huku kwa sababu naamini ndio sehemu salama kwa kipindi hiki mimi na nyinyi kuonana. Nadhani wewe mwenyewe Saliba shahidi, siku ile ambayo tumekaa kule babako alipita. Kwa hiyo yale mandhari sio mazuri sana sisi kukutana mikutano kama hii ya hafla. Sasa lengo ya kikao hiki kifupi, mi kuna kitu nataka kujua kutoka kwenu. Nimepokea taarifa kwamba baba yenu alipatwa na msiba. Cha kwanza poleni sana, lakini kinachonishangaza mimi na baba hatukujulishwa hilo, na hata wewe shemeji wala Saliba hakuna aliyenipa taarifa.
Shemeji, hamna msiba kwetu, Hamna chochote kilichotokea. Ndio maana nashangaa wewe hapo unavyoniambia kuna msiba. Huo msiba gani? Maana sisi hatujafiwa na mtu yoyote. Mzee yupo nyumbani kila siku, yupo pale anaamka analala, anaamka analala. Sijasikia mimi msiba wowote, labda kama naujua yeye.
Sasa ina maana gani ya yeye kusema kwamba kapatwa na msiba, ingalikuwa nyinyi mnasema yeye hakupatwa na msiba? Na taarifa hadi baba amempa, na baba mimi ndiye aliyeniambia iko kitu. Sasa mzee Kitumbi, sawa, isiwe kesi. Pia swala la majibu kuhusu mimi barua niliyoleta pale ya kumposa huyo Saliba, naona pia imekuwa na kona kona nyingi sana zisizoeleweka. Mara baada ya wiki mbili, mara sijui hivi, mara nitakupeni, mara hivi, tuandae hivi. Nielewe kipi?
Yaani mimi hapo sina hata cha kuongezea, ila tu nyie kuweni na subira, maana yule mzee wangu sasa simuelewi.
Sawa, nimeelewa. Basi sawa, tunaweza kuendelea na mambo mengine.
Mke wangu, hii ni nkali ya nyonga. Nimekuja nataka nikusikilize, una jambo gani?
Mimi nimekuita. Yaani mimi nahisi kama unanivuruga mimi. Yaani unajua sikuelewi mume wangu. Alafu mimi naomba nikwambie kitu tu kilichosimama. Hivi wewe kunitongoza mdogo wangu?
Mimi?
Wewe.
Mimi hasa?
Wewe.
Ni mtongoze mdogo wako wewe? Eh? Naanza wapi mpaka nimtongoze mdogo wako? Na wanawake waliotambaa hapa kitongoji chetu, nifikia hatua tena ya kumtongoza mdogo wako.
Wewe usijifanye kama hujielewi. Sasa sikiza nikwambie. Yule mdogo wangu, sisi nyumbani kwetu tuna sheria hii moja. Yaani mimi nikitembea na mwanaume na yeye akitembea na mwanaume, nikiumwa mimi nikienda kumuona anakufa. Na mimi nikiumwa akija yeye kuja kuniangalia mimi ninakufa. Sasa wewe nia yako nini?
Unataka kuniambia katika ukoo wenu wewe upo na mimi nikaenda kumuingilia mdogo wako, ukienda kumwangalia kama unaumwa unakufa?
Ndiyo, nilikuwa sijakwambia tu.
Ah, jamani. Sasa naomba unisikilize bwana. Ni kweli bwana, nilijaribu kuteleza teleza katika maneno, unajua kujifundisha ufundi, na mimi nilikuwa najifundisha tu ufundi wa kutongoza, bado naendelea kuwa vile vile mkali kama zamani au nishasahau? Ndio nikajaribu kujaribu kwa shemeji, nilijaribu kumtongoza tongoza pale, lakini sina maana eti mimi nifanye na mimi sitoweza kufanya eh? Kama kweli umelisikia hili na kakwambia yeye huyo mdogo wako, mimi hapana bwana, sitoweza kufanya. Maana kweli katika hilo kweli nilijaribu kufanya hivyo.
Iwe mwanzo na mwisho. Na ukijaribu mimi nitajua. Sio, umenielewa? Ukijaribu mimi nitajua. Yaani iwe mwanzo na mwisho leo.
Mke wangu, sisi ni watu wazima, inatakiwa ifike wakati tusitiriane. Mimi nimekosea kweli, nimekosea sasa, najua sasa nimekosea, naomba uniwie radhi.
Mamdogo, yani bora hata tulivyokuona. Kwa sababu yule mzee pale nyumbani tukiongea neno kuolewa tu tunafukuzwa. Kuna siku nahisi kuna siku tulikutana pale tulikuwa tunaongea, mzee akaja. Kwa basi huko nyumbani tukiongea neno kuolewa tunafukuzwa. Sijui mamdogo unatushauri nini kwa hapo?
Kama unakumbuka mwanangu, siku ile tulivyokutana mimi na wewe, nilishakwambia yule baba yenu sio mtu wa kumuogopa. Yule akija juu na nyinyi mnamjia juu hivyo hivyo anavyotaka yeye, kwa sababu nyinyi mshakuwa wakubwa, watoto wangu. Baba yenu yule pale kashazoea, kwanza huko mitaani ana tabia chafu, yani hata sijui niongee kitu gani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu nakupa mwanangu, ule ule, yeye akileta ukali na nyinyi fanyeni hivyo hivyo, akija akienda juu na nyinyi hivyo hivyo juu. Saliba na wewe mwanangu, maana wewe ndio mpole kabisa, hata kuongea hujui.
Wewe naomba ushirikiane na dada yako. Dada yako kidogo babako anamuweza. Yaani wewe ndo mpole kabisa.
Na mdogo. Yaani baba kama unavyomuona, yaani anatuchanganya kabisa. Sisi hata tuelewi hapa tulipo. Yaani uko mtaani katuvuruga kabisa. Yaani ukitembea tu hivi, mtoto wa mtu fulani, mtoto wa mtu fulani, yaani baba hata hatumuelewi.
Umuelewi kivipi? Yaani usiseme wewe umuelewi. Yaani yule inabidi akija juu na nyinyi mnakuja juu. Kama ni vipi mkiona mmeshindwa, bebeni mabegi yenu, tokeni ondokeni kwa wachumba zenu. Kwani si alishachukua barua yule? Si alishakula hela za watu yule? Sasa nyinyi mnaogopa nini? Cha msingi, chukueni mabegi yenu, mimi ushauri ninawapa huo ndo wa mwisho. Chukueni mabegi yenu ondokeni.
Hata afadhali na wewe mama mdogo, sisi hatumpendi yule mzee pale. Ila mama mdogo, ushauri wako tumeupokea. Ngoja si twende, manake tumeagizwa na bi mkubwa pale, anataka kupika pale nyumbani. Ngoja si tukuache.
Wewe kijana, wewe kelele sana wewe. Hicho kelele chako hicho. Hicho kelele chako hicho cha kutaka kuja kuoa nyumbani kwangu kitakutokea puani. Mimi sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri. Nikuja hapa na baba yako. Leta kile kibarua chenu, kutia vile visenti vyenu. Wenyewe na upashukuna wenu. Mimi nimetia ndani kama kawaida yangu, mzee wa kuzingatia majambo yangu. Alafu unanitangazia huko mtaani, bwana yule mzee wa ovyo, mzee yule akala pesa zetu hataki kutulipa. Wewe hivi wewe unaweza kweli kuwa nyumbani kwangu mimi wewe? Sasa basi sina haja ya kukabidhi mtoto wangu wewe, hauna ruhusa. Alafu nikwambie kitu kimoja, kile kimshenga chako kule mtaani nimekikuta kule kinaelea elea juu, nikakipa makavu yake, nikipakaza mafuta, nimeachana nacho. Nimekuja kwako kumalizia mzizi wako uliobakia wa mwisho. Sina haja ya kukanyaga nyumbani kwangu tena, sitaki. Nitakuja kufanya kitu kibaya, alafu ukaja kuniona mzee Kitumbi sifai katika maisha haya. Wewe na mzee wako, sina haja ya kukanyaga pale nyumbani kwangu, sikutakini.
Sikiliza, kabla hujaondoka. Hii namba mara hii uliyoingia basi ni namba chafu. Laiti kama ulikuwa binti yako hutaki aolewe, basi usingepokea ile posa na zile pesa usingezichukua. Nimepata stori zako nyingi sana kwamba wewe unajikuta mzee wa kuzingatia engo. Sasa mara hii hiyo engo wewe ndio utakayezingatia. Sasa utachagua, utazingatia engo ya nyuma ama ya mbele ambayo itakufaa na iko kiwalaza chako.
Kijana, umezungumza maneno matamu sana. Mimi napenda sana kuzingatia engo ya nyuma, na alafu nitaendelea kuizingatia engo ya nyuma, alafu utanijua mimi mzee Kitumbi navaa au sifai.
Nenda ukwezi ukanitisha wewe.